Sasa ni afueni kwa wagonjwa wa figo katika kaunti ya Wajir baada ya kuzinduliwa kwa mitambo maalum ya kutibu na kusafisha figo kwa wagonjwa ambapo hapo awali walikuwa wakilazimika kusafiri masafa marefu kutafuta matibabu. Mwandishi wetu Abdurrahman Faisal ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mzee Abdi Mohamed ana umri wa miaka 71 na licha ya umri huo mkubwa, Abdi ana ari ya kuishi miaka mingi zaidi. Abdi ni mwalimu aliyestaafu aliyeishi maisha yake na changamoto tele. Anaugua maradhi ya figo kwa zaidi ya miaka 5, lakini kugundua ugonjwa wenyewe miaka 3 iliyopita.
Baada ya kupelekwa Nairobi hospitali, nikaambia shida yako ni kidney. Alafu nikauliza sasa kama kidney si nirudi nyumbani? Anaambia hutarudi nyumbani, utakaa Nairobi, maana hakuna kidney Wajir. Hapo nikastuka sana, nimeona nimekuwa separated na familia yangu na itakuwa gharama nyingi kwa kuishi lodge.
Katika kaunti ya Wajir hakujawahi kuwa na mashini za kutibu au kusafisha figo, wengi wakilazimika kusafiri masafa marefu hadi Garissa na Nairobi ili kupata huduma hii. Kugatuliwa kwa huduma za afya kumechangia zaidi kuboreka kwa huduma za afya katika kaunti ya Wajir. Kwa mara ya kwanza, hospitali ya rufaa ya kaunti ya Wajir ina mtambo wa kutibu na kusafisha figo.
And by these services coming closer to the people, we are sure that cases will be reduced.
Hapa ni katika hospitali ya Wajir, madaktari wako mbioni kujiandaa kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa wa figo.
We have a problem with the quality of water. Wajir, as you know, is highly, water Wajir is highly saline. We had to bring water 50 kilometers from Wajir.
Idara ya afya kaunti ya Wajir inasema kupitia ushirikiano baina ya kaunti na serikali kuu, mipango thabiti imewekwa ili kuhakikisha kwamba huduma za mtambo huu wa kusafisha figo zinaendelea.
Tukiwa kaunti tutakuwa na mipango ya screening. Tuta screen watu yetu kabla hawajapata hii ugonjwa.
The renal clinics will be free. Some of these kidney diseases, it's a gradual kind of failure.
Mzee Abdi akiwa mgonjwa wa kwanza kupata tiba ya figo katika hospitali ya Wajir ni mwingi wa furaha na matumaini. Takwimu zinaonyesha kwamba idadi kubwa ya wagonjwa wa figo wanaotafuta matibabu katika hospitali kuu ya Garissa ni wa kutoka kaunti ya Wajir. Licha ya haya, wasiwasi wa gharama ya juu unazidi kuwakumba wakaazi na wagonjwa ambao huenda wasiwe katika nafasi bora ya kujimudu. Ikiwa ni hatua kuliko na nuru, inapaniwa kuboresha hali ya afya kwa jumla kwa Wajir na kwingineko. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Wajir.